I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Msibani ndio sasa hivi nasema sijapata habari yoyote hapo, ndio nilikuwa nitafute huyu Haji huko nimuulize kama huyu bwana ameshafika hapo. Mimi niko hapa Chenga hapa, kuna ndoa tunafungisha hapa.
Alhamdulillah wa ala alihi wa ashabihi alladhina badhalu nufusahum yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Simama kwa kiyama. Na sisi tuliokubali Uislamu na tukamkubali mtume bila ya kumuona, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Ndugu Waislamu na wale ambao si Waislamu, tumekusanyika hapa katika sherehe hii adhimu, sherehe ya ndoa, na muda si mrefu hadhara yetu itaanza. Awali yote itakuwa ni ufunguzi wa hadhara yetu ambao ni Al-Fatiha, ambayo itaongozwa na imamu wetu hapa msikitini Sheikh Farhan. Baada ya ufunguzi huo itakuwa ni Qur'an tukufu ambayo italetwa na Ustaz Omar. Baada ya Qur'an tukufu itakuwa salatu ala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ufupi kabisa, ambayo itaongozwa na Ustaz Mtale. Baada ya salatu ala Nabii itakuwa ni ufundishaji wa ndoa utaongozwa na imamu wetu hapa hapa msikitini. Baada hapo itakuwa ni dua, kisha itakuwa ni mawaidha atakayoletwa na Sheikh Jumapili pamoja na mchango wa msikiti. Bila kupoteza muda, namuomba imamu wetu Mzee Farhani atufungulie hadhara yetu.
Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil
Allahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul Sayyidina Al-Mukhtar Maulana Allah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul Sayyidina Al-Mukhtar Maulana. Naam. Kinachofuata ni Qur'an tukufu. Mwenyezi Mungu asema idha qara'ta al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Inshallah, karibu Qur'an.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام
Baada ya Qur'an tukufu, maneno mazuri kabisa aliyozungumzia Sheikh Omar kwa muda wa dakika kadhaa, mimi nimeelewa moja tu, wa bi ai ala rabbikuma tukadhiban. Na mpaka tunaingia kaburini hakuna atakayemjibu Mwenyezi Mungu ni kwa neema gani ambayo unaipinga, zile zote alizokuleteeni Mungu. Itakuwa sio kazi yangu, labda Sheikh Jumapili hapa. Inshallah kinachofuata ni salatu ala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo itaongozwa na Ustadh Mitaji kwa ufupi.
عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صل في حب سيدنا محمد نور لبدر حدى متيا. في حب سيدنا محمد نور لبدر حدى متيا. قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجوده متيا. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Salatu ala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema rahima anfu, amepata hasara mtu andhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Pindi napotajwa mimi mtume alafu akakaa kimya, mtu amepata hasara kubwa sana. Sasa nakuhusieni ndugu zangu Waislamu, anapotajwa mtume lazima tumtakie rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya salatu ala nabii kwa ufupi, kitu kinachofuata ni kile ambacho kimetuleta hapa baina watu wawili wamesababisha tumekusanyika wengi sana, ambayo ni ufungishaji wa ndoa, na shughuli hizo zitaongozwa na imamu wetu hapa msikitini, Imam Farhani, ndio atatuongozea ufungishaji wa ndoa. Lakini hutuba ya ndoa itasomwa na Ustadh Rajab, huyu ndio atakayesoma hutuba ya ndoa inshallah. Kwa heshima taadhima, karibu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره
Naomba idhini uniozeshe
Ninaomba idhini niwezeshe
Bi Mariam Omar. Njoo.
Bi Mariamu Omar.
Mimi Bwana Idi Nyaoza nitakuozesha Bi Mariam
Mimi Bwana Adamu Nyaoza nakuozesha Bi Mariamu
kwa kama wakala.
kama wakala.
Usikum nafsi wa taqwallahu. Nakwenda ya Bwana Idi bun Musa.
Idi bin Musa.
Mimi Adam
Mimi Adam Nyaoza
Nyaoza kama wakala wa Bi Mariamu ninakuozesha
kama wakala Bi Mariamu ninakuozesha Bi Mariam
Bi Mariamu kwa misingi ambayo tuamrishwa na Mwenyezi Mungu.
kwa misingi ambayo tuliamrishwa na Mwenyezi Mungu, muishi kwa wema
Muishi kwa wema na ikibidi kuachana muishi kwa wema.
na ikibidi kuachana muachane kwa wema.
Mwambie Bwana Idi Musa Idi,
Idi Musa Idi,
mimi Adam Nyaoza
mimi Adam Nyaoza
ninakuozesha Bi Mariam Omari kwa misingi ambayo aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu,
ninakuozesha Bi Mariam Omari kwa misingi ambayo tuliamrishwa na Mwenyezi Mungu, muishi kwa wema
kuishi kwa wema na ikibidi kuachana mwachane kwa wema.
na ikibidi kuachana muachane kwa wema.
Kariri tena, mimi Idi ninakuozesha Bi Mariam Omari
Ninakuozesha Bi Mariam Omari
kwa misingi ile ya kufuata misingi ya Mwenyezi Mungu, kuishi naye kwa wema na ikibidi kuachana mwachane kwa wema.
kufuata misingi ya Mwenyezi Mungu, muishi naye kwa wema na ikibidi kuachana muachane kwa wema.
Ninakuozesha Bi Mariam kwa mahari mliopatana.
Ninakuozesha Bi Mariam kwa mahari mliyopatana.
Idi Musa kubali kumuoa Bi Mariam Omari,
Mimi nimekubali kumwoa Bi Mariam Omar,
kuishi naye kwa wema
kuishi naye kwa wema,
na ikibidi kuachana tuachane kwa wema,
na ikibidi kuachana tuachane kwa wema.
kwa mahari tulizokubaliana, na nimetoa zote, sina deni.
Mahari tuliyokubaliana nimetoa zote, sina deni.
Je, umekubali kumuoa Bi Mariam Omari?
Je, umekubali kumwoa Bi Mariamu Omari?
Mimi Idi nimekubali kumuoa Bi Mariam Omari.
Mimi Idi Musa nimekubali kumwoa Bi Mariam Omar.
Je, umekubali kumuoa?
Je, umekubali kumwoa Bi Mariam?
Mimi Idi Musa nimekubali kumwoa Mariam Omar.
Umemuoa Bi Mariam Omari?
Umemuoa Bi Mariam Omari?
Ndio, nimemuoa.
Ndiyo nimemuoa.
Umemuoa Bi Mariam Omari?
Umemuoa Bi Mariam Omari?
Ndiyo nimemuoa.
Umemuoa?
Umemuoa Bi Mariam Omari?
Ndiyo nimemuoa.
Bismillah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Na tangaza kazi muhimu ndoa hii.
Siwezi kumpa bahati.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul Sayyidina Al-Mukhtar Maulana Allah. Muhammadur Rasul Sayyidina Al-Mukhtar Maulana Allah, Mukhtar Maulana Allah. Naam, baada ya kufunga ndoa kinachofuata ni dua kuwaombea hao waliofunga hiyo ndoa na mengineo, ambayo itakuwa ni Ustadh Shafi ambayo itaongozwa na Sheikh Omar. Karibu.
ولا رغبة لا خير بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله وبه بدينا، ولو علينا خير شقينا، يا حبذا رفاح فدينا، هكذا محمد هادينا، لولاه ما كنا ولا بكينا، إنا دعوناك فاستجب آمينا. اللهم لولا أنت ما اهتدينا، ولا تصدقنا ولا صلينا، وأنزل السكينة علينا، فرج القوم الهام إلا قينا، نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك فاستجب آمينا. قد تداعى جمعكم علينا بك الأحاديث التي روينا، وعبد اللهم خاسرين، إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قدير، الله يا عليم يا عظيم، لا ينبغي للقوم أن يكفرونا، إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا كريم، الله يا وهاب يا كريم، هب لنا الهدى واجعل لنا الهدى، إنا دعوناك فاستجب آمينا. يا شافي يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير، لا تحرمنا فتحك المبينا، إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا قادر يا جليل، الله
يا دائم لا يموت، يا القيم لا يموت. الله يا محيي ويا مميت، الله يا مقيت يا مقيت، موتنا وحسننا الحسينا. أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خفيض أنت الرافع، ارفع معالينا لعلينا. الله البديع يا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، قدرتنا بما جاء يكفينا.
Si hamna wachaji, hamna wachaji wote, kwani power zote zimebaki, hamna power hata moja kwako.
اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. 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 اللهم ارحم عن أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم عن أمة سيدنا محمد. اللهم في كل زمان ومكان ويا اللهم.
Na Sheikh wangu Sheikh Jumapili, uje utuongozee, utukumbushe na uwakumbushe wahusika wa hili jambo. Lakini pia msikiti wetu una mapungufu mengi sana, kwa sababu mfano umeme unazunguka.
Tanakahu takthuru fa inni mubahiya bikum al-umam yawm. Oaneni, Mtume anasema oaneni. Na katika kuoana na baada ya kuoana, basi Mwenyezi Mungu akitia baraka, akikupeni riziki, basi mtazaana ili mpate kuzaana. Na mimi nijifahiri siku ya mwisho wa dunia, siku ya kufufuliwa watu wote, nijifahiri, nijigambe, nijitape, nijisifu kuwa nimetoka na umma mkubwa. Mtume atajifahiri. Hawezi kujifahiri kwa watu ambao waliishi kihawara kihawara, watu ambao hawakuishi kihalali halali tu. Atajifahiri kwa watu ambao kwanza walikuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Atajigamba kwa watu ambao walikuwa wakimcha Mwenyezi Mungu, pamoja na kuoa kihalali. Hivi ndoa imefungishwa hapa mchukua dakika ngapi? Si muda mfupi tu. Tumechukua muda mrefu hapa kwa sababu ya utaratibu. Tumesikia burudani kidogo, maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumesikia salatu ala nabii, Tumesoma kidogo wasila tushafi baadhi ya abiyat. Mwasilishaji katuwasilishia. Ndio maana tumechukua muda mrefu. Lakini ndoa yenyewe haichukui muda mrefu. Nadhani nimeshuhudia. Bwana fulani, bwana fulani, bini fulani. Omba sasa kwa bosi ili akukabidhi chombo. Umekubali, mimi nakubali kuwezesha fulani bin fulani. Na wewe je, mimi nimekubali kumuoa fulani bin fulani. Mambo yamekwisha. Ima ukatamka mara moja, ima mara tatu. Yote inakubalika. Na ndio imefanyika. Sasa tusiishi kiholela holela. Na wewe kama una mke mmoja basi fursa ipo, weka cha pili. Ukiwa na wawili una nafasi basi weka chuma cha tatu. Ukiwa na nafasi basi ongeza, weka cha nne. Lakini wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama utahofia kwamba wewe hutakuwa mwadilifu, unaweza ukawa hata sio mwadilifu kwa mke mmoja, ukamnyanyasa, ukamdhalilisha. Kama hutakuwa mwadilifu basi bakia na yule mmoja, si mtavumiliana? Yeye atakuzoea kwa visa vyake na wewe utamzoea, utamvumilia kwa mambo yake. Ndio hivyo. Kwa hiyo msiogope. Kuna utaratibu, kuna mpango wa kuficha ficha mahali. Kuna mpango wa kuficha ficha mahali. Na hii ni kwa sababu ya kuwahofisha watu wakisikia milioni 2, milioni 1, mimi sijakusikia milioni 1. Ni maana wanaficha. Mtaogopa. Lakini sivyo, hata mtu ana kihawara basi tumia, huna uwezo na wewe unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaishi na hawara, unahudumia, jitahidi, tuma mtu, tuma watu wakafanya utaratibu kule, angalau ukopwe. Ni pazito hapo. Nani aolewe kwa mkopo? Mtoto wangu aolewe kwa mkopo. Haya amefanya wakati wa Mtume na masahaba waliyafanya kwa kukopeshana. Sasa sisi na hao nadhani bora. Kwa hiyo hata kwa mkopo inakubali, ni jaiz. Sasa kama tunakopa pikipiki, simu leo, yani ni mtu utaki usitake simu. Simu za touch zinakopwa na wanataka waende mkakope sana masimu. Sasa itakuwa mke ambaye atakuhudumia, atakupa utulivu nyumbani. Huyu bwana Sharifu ndio mke wake wa kwanza au wa pili? Mzee, ndio mke wake wa kwanza, ya pili. Sina cha kuongea. Labda hajaoa. Mtu kama hajaoa basi bado yuko na dini, ndio nusu dini, nusu ya dini. Lakini Akishaoa tu ndio imekamilika sasa, ile nusu ya pili inakamilika kwa sasa. Sasa ukishaoa hii ngoma ya pili, chumba cha pili, na Mungu akiwezesha weka cha tatu na cha nne. Wakati mwingine unufaika viwili kwa mpigo. Tukitoka hapa tunaondoka tunakwenda kwingine na pili. Kuliko ni kuana kuishi haraka haraka, unachuma madhambi kila siku. Ikifika mwezi wa Ramadhani basi bwana, tutengane kwanza, nenda kwanza nyumbani, nyumbani. Unatengana na kwenda huko huko, message inakuja baada ya siku 3. Sasa si yale yale ndugu zangu, mnahudumia kila kitu. Kwa hiyo kuoa ni utaratibu mzima, ni sura ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sisi tunakwenda hivyo hivyo, kama ni Waislamu wa kweli kweli, Muislamu wa kweli kweli hawezi akafanya mambo ya hovyo hovyo. Alafu cha msingi nakuombeni, na hili upenda kulizungumza kila pahali kwenye hadhara kama hii, ukwenda kugundua shehe, huyo mke wako kwamba kuna aina fulani ya chakula au aina ya vyakula fulani fulani huwa labda havipati au hajui namna ya kutengeneza. Wakati mwingine anaunguza, wakati mwingine amekuwa basi usimpige au usimtukane, usimpige au usimtangaze au ukamtukana. Hapana, utakuwa hujamtendea haki. Hivi mwa dunia nani anajua kila kitu? Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwalimu, ndivyo sivyo? Hakushuka Jibril katika mlima bahari Hira, soma ana mipaka, mimi siwezi kusoma kwa sababu siwezi kusoma. Soma mara ya kwanza, mara ya pili, anamshika anamchapa kabisa, anamwachia soma mara ya tatu, soma kwa jina la Mola wako, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mwalimu. Sasa ukagundua kwamba aina ya chakula fulani, labda huyu ni mpenzi wa chapati, ni mpenzi wa tambi, ni mpenzi wa kaugali ka mihogo, ni mpenzi wa kaugali ka mahindi, labda unataka tudagaa kwa kuchareza chareza na ukagundua kwamba hajui, hatupatii patii, basi usimtangaze, usimpige, usimtangaze. Unanielewa? Umenisikia? Na wengine mmenisikia? Maanake tunaamua ugomvi. Mtu anamfukuza mke wake kisa nini? Eti au akimpenda sana kwa sababu fulani, au pale anamwacha, anakwenda kula mahoteli. Kwani haya yafanyika? Sasa ukichukua katika mtaa au kwenye kitongoji au katika kijiji, lazima apatikane mtu, watu wawili watatu, kina mama wanaojua kutengeneza vizuri machokochoko hayo watu unayataka wewe, ukamwambia mke wako sasa labda chakula fulani, unajua unasemaje kama ukakuletea mtaalamu atakufundishia hapa hapa. Sasa kama school fees tunalipia ada wanafunzi, madaftari, sare, kila kitu. Je, kwenda kumleta mama mdada akaja kumfundisha mke wako namna ya kutengeneza hivyo ambavyo unavyotaka wewe ni dhambi? Ukaishi na mke wako salama na amani. Alafu vijana wengi sana huwa wanakawia kuoa, alafu sheria za ndoa hawajazijua. Ndoa ni nyingi sana ambazo zimeteketea muda mfupi. Sasa vijana wetu ambao wanataka kuoa sasa hivi kwenye dunia ni vizuri kana wazee. Sasa mzee kama akazeekesha mama yangu utakosaje? Wewe unakaa na baba yako. Kuna vijana wengine wanataka hawana muda wa kukaa na wazee wao, wakapata elimu Namna ya kuishi na mke vipi baba? Mke wangu mbona hivi? Anakufundisha kama atakuwa si mchoyo baba yako. Au ukaona kwamba baba yako labda pengine atakuwa na rafiki yake, atakuwa na rafiki zake. Sasa vijana wamekuwa ndio mstari wa kwanza kabisa, naoa leo, kesho tayari. Ndoa nyingi zimefungwa kabla ya Ramadhani, na sasa hivi Ramadhani tumemaliza juzi, wengine wameacha. Tuangalie sasa, ndio vizuri. Sasa tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatisha. Tumehusiwa tukaishi naye salama, na ikibidi kuachana muachane salama. Hapa kuna jambo hapa, sio haraka haraka andika taraka, si mke wangu. Kwa hasira tatu, kwa hasira 1000, yote inahesabika ni si hasira. Ina maana atakayetangulia kati yenu wawili, basi aliyebakia mshindikize mwenzake, ndio kuachana salama. Tuko pamoja? Unaoa leo alafu kesho umemuoa, ni haki yako wewe kumvika, ni haki yako wewe kumpa chakula kile ambacho utakuwa chini ya uwezo wako. Usijikalifishe kwa kile ambacho kitakuwa kizito. Na ukapata bahati ukamuoa mwanamke ambaye anayefahamu mvumilivu, basi utasikia raha sana, utastarehe sana. Lakini wanawake wengine ni hatari. Umesafiri kidogo, kafanya wiki moja, wiki mbili, unakuta madeni kibao. Ima ni uongo, ima ni kweli. Kwa hiyo shehe wangu, vumilia, subira, wasabru jamil, inna Allaha ma'a sabirin. Subira ni nzuri, na kwa hakika Mwenyezi Mungu ni pamoja na wale waliofanya subira. Alafu isiwe kifimbo cheza hapa na hapa, piga hapa na hapa, piga hapa na hapa, chana piga ovyo ovyo, piga mateke, piga. Wakati mwingine ni mjamzito. Mimba ngapi zimeporomoka? Umempenda na yeye akakupenda. Sasa kailinde hilo tunda. Mheshimiwa, kalilinde hilo tunda. Nisikufundishe kwa sababu mimi kwa kila kitu naelewa. Akiumwa unajua utafanya nini. Njaa unajua utafanya nini. Kuvaa ni kawaida. Vipodozi ni kawaida, unafahamu. Ila sasa wewe ndio mwalimu wake. Ukisema kitu fulani nataka, ndio. Ukimwambia kwamba mimi sehemu fulani sitaki uende, basi hata kama kwao kuna magonjwa, kuna maafa, mpaka atoke na ridhaa yako, hata kama kuna nini kule. Na kuna wengine akimuona tu wewe umemwomba ruhusa mume wako, rudi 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 rudi. Sasa sheria, fuate sheria, ndio amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vijana wengi na wale ambao hawajaoa, basi kwanza tafadhalini, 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 msiishi katika mambo ya ovyo ovyo, ovyo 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 ovyo, chinja, kunyonga, vyote hatia. Uzijue na sheria za ndoa. Nenda kwa shekhe, bwana, mimi nataka kuoa, ni vipi? Atakupa utaratibu, atakufundisha. Na elimu haina kwamba umri, si muda wote tunasoma. Sababu Mwenyezi Mungu ndoa hii aibariki. Wale ambao hawajaoa basi inshallah kupitia ibada hii na wao Mwenyezi Mungu awawezeshe ili waweze kuoa. Na wale ambao hawajaolewa basi Mwenyezi Mungu alete fikra kupitia ndoa hii waweze kupata wake kwa serious zao waoe. Yule ambaye ana mke mmoja na uwezo aoe mke wa pili na watatu na wanne. Na wale akina mama wengine wanakuwa ni hatari. Kisema tu kwamba swala la kuoa, ongeza mke, inakuwa ni vita. Kila kitu utapiga marufuku.
Tunaomba mchango. Tunaomba mchango. Naona mapanga boy anazungumza hapa. Siku kwenye ile mita kule. Sawa sawa mtu akavuna karanga mbichi na muhogo mbichi ule mtamu. Sasa nyinyi ndio wawezeshaji, nyinyi ndio wafadhili, mnakaribishwa, kuna maji, kila kitu kinafanyika. Sasa kupitia ibada hii, harusi inakuwa wewe dada. Muslim sana muslim muslim. Karibu kwa kile ambacho uko nacho. Usikukadirii.